Kufuatia uwepo wa taarifa za kukamatwa ama kushikiliwa na jeshi la polisi kwa mbunge wa Ngorongoro katika mkoa wa Arusha Emmanuel Oleshangai, ambapo imeelezwa kwamba kuna baadhi ya tuhuma ambazo amekuwa akikabiliana nazo ikiwa ni pamoja na kuhusishwa na tukio ambalo lilihusisha shambulizi dhidi ya waandishi wa habari katika kata ya Endulen huko katika tarafa ya Ngorongoro, na siku ya jana taarifa zikatoka kwamba alikwenda kujisalimisha katika mikono ya polisi. Na sasa tunaungana moja kwa moja na mwenzetu Alphonse Kusaga ambaye amefanya mazungumzo na wakili wa mbunge huyu.
Joseph Moses Oleshangai ni wakili wa mheshimiwa mbunge na hao wengine wote waliokamatwa. Jana kama mida ya saa asubuhi alinipigia kwamba anaenda ofisi ya RCO Arusha. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tukutane na tulifanya hivyo. Nadhani tulikutana mida ya saa 4, na baada ya hapo, baada ya kuongea akanijulisha kwamba kuna mawasiliano tayari yamefanyika kwamba na RCO kwamba arudi kituo cha polisi Karatu. Kwa hiyo nili naye tulipofika sehemu moja inaitwa Marera, yani kama kilomita 2 hivi kutoka Arusha nani Karatu. Gari ilisimamishwa na traffic. Lakini baada ya kama dakika moja hivi yakatokea magari mawili, moja ikablock barabara ambayo baadaye alishuka maaskari wawili, mmoja mwanamke na mwingine mwanaume, akitambulisha kwamba ni maaskari na wakamkamata.
Walikuwa wamevaa nguo za aina gani?
Wamevaa kiraia na hata gari yenyewe ya kiraia. Katika magari hayo mawili, moja ni gari ya kiraia lakini ni Land Cruiser, lakini ilikuwa inafuatana na gari ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Na baada ya hapo hiyo gari ya Ngorongoro yenyewe ikawa inatembea taratibu mbele yetu na nini, baadaye tukawa tunafuatana taratibu taratibu. Baada ya muda kidogo, huyu sasa walipomweka ikawa inakimbia kwa speed na sisi tukamfuata mpaka kituo cha polisi.
Na wakati mmefika eneo lile ambalo mmekutana na askari, mheshimiwa mbunge alishuka ama alikaa kwenye ile gari ambayo mlikuwa nayo?
No, aliishi yani, manake walivyo tu block wakaja tukamwambia kwamba tunakuhitaji, kwa hiyo akamwambia kwa hiyo ashuke, na ikabidi na mimi nitake nishuke, wakaniambia hapana, kwa hiyo tufuate kituo cha polisi. Kwa hiyo mimi niliendelea na ile gari ya awali, alafu mheshimiwa akamweka kwenye gari waliokuja nayo wale maaskari. Lakini baada ya hapo wakaelekea kituo cha polisi Karatu, ambaye muda mchache sana, kwa sababu nilikuwa nafuata nao. Kwa hiyo ni distance tu wamefika na mimi nimefika. Kwa hiyo baada ya hapo mahojiano yakafanyika. Ilikuwa tayari ni inaelekea usiku, maanake ni saa 11 yani mahojiano yameanza nadhani saa 11 kama nusu.
Eneo lile ambalo mheshimiwa mbunge amechukuliwa na polisi ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ni kama saa 11 kasoro, ni 11 kasoro, yani saa 10 na madakika ya maeneo Marera tu, yani baada ya kupita eneo la ile ajali ya Lake Vincent kuna kuwa na traffic fulani maeneo yale. Kwa tusimamisha kama vile anakagua gari, lakini actually alikuwa akagui gari, alishapata mawasiliano na hiyo gari ambayo ilikuwa inatufuata.
Na mheshimiwa mbunge alikuwa anatumia kwa maana gari ya kibunge akaweka bendera ama alikuwa ametumia gari ya kawaida tu?
No, alikuwa kuna gari fulani alikuwa amekodi, kwa hiyo ndo alikuwa anaitumia.
Mahojiano yakaanza saa 11.
Yalianza saa 11 mpaka saa 4 kasoro. Kwa hiyo yalifanyika hiyo mahojiano nadhani mpaka hiyo karibia saa 4 kasoro, alafu baada ya hapo kwa maana ile mahojiano rasmi, of course jinsi zingine ziliendelea mpaka saa 5 usiku, alafu baada ya hapo ndo wakawa wamemnyima dhamana, sio kumnyima jumla, lakini wamesema kwamba hiyo condition ya dhamana wataiangalia leo. Na ninavyoongea hapa nipo hapa polisi, bado hatujapewa nafasi ya kumuona wala hatujaambiwa kwamba yupo. Tumeshajaribu kuulizia, lakini wametuambia kwamba tusubiri.
Na makosa ambayo alikuwa anahojiwa nayo ni makosa gani?
Kosa rasmi ambayo anahojiwa nayo ni kuhusu kujeruhi, ni kujeruhi, kuwajeruhi watu wawili, Mchange na jamaa mmoja anaitwa Ngoshie.
Kisheria sasa hii ikoje mtu akisema kujeruhi?
Yaani kujeruhi si maana ni kumpiga mtu na kumjeruhi. Ni rahisi kiasi hicho kama unavyoelewa. Kwa hiyo kwamba yeye mwenyewe ameshiriki tukio la kuwajeruhi.
Ni hilo moja peke yake?
No, yaani maana kosa walio frame wao kosa ni kujeruhi, lakini maana yake wamehoji mambo mengi sana. Ukishasema kwamba ni masaa karibia saa 11 mpaka karibia saa 4 usiku ni masaa mengi, lakini si kuna sehemu inaeleza kosa kwamba kosa analotumiwa nalo ni kujeruhi, lakini vile vile kuharibu mali.
kwa maana ya magari.
Na tunafahamu kwamba wilaya ya Karatu iko katika mkoa wa Arusha, lakini mbunge mwenyewe ni wa Ngorongoro. Sasa iweje akapelekwa katika kuhojiwa Karatu ile hali wilaya ya Ngorongoro ina mamlaka zake na kila kitu chake?
Labda niweke kwa usahihi. Moja, sio kwa sababu ni mbunge, yani maana yake ni kwamba nadhani swali ungesema kwamba kama tukio limetendeka Ngorongoro, maana yake kwa utaratibu wa kawaida eneo lenye mamlaka ni wilaya ya Ngorongoro na ina taasisi za kipolisi. Hata sisi tulivyofika Arusha tuliuliza hilo swali kwa RCO kwamba kwa nini apelekwe Karatu ilhali kwamba Ngorongoro ina maafisa wa polisi ambaye baadaye baada ya kufika hapa ni kama vile ofisi ya polisi Ngorongoro imehamia Karatu eneo. Lakini RCO alitujibu kwamba yeye kwa sababu alikuwa aende akamhoji mkoani, huyo mtu aliyemkasimisha hiyo mamlaka yuko sasa anafanya hizo kazi za upelelezi Karatu. Kwa hiyo ndo akahojiwa hapa.
Kwa maana kwamba sasa anayemhoji ni nani? Ni afisa upelelezi wa Karatu ama Ngorongoro?
Ni wa Arusha, ametokea Arusha, ametokea ofisi ya RCO Arusha.
Mlivyomuuliza ilishindikana nini RCO kumhoji mwenyewe mpaka aende kule, kwa sababu tunajua RCO ni ngazi ya juu sana?
RCO alivyotueleza walau hayuko ofisini, kwa hiyo hayupo na amesema hayupo kwa zaidi ya wiki mbili. Kwa hiyo msaidizi wake ndo alikuja kufanya mahojiano.
Na hayo mahojiano yalisimamiwa na nani?
Kama nani?
Kwa maana kwamba mwanasheria wake na vitu kama hivyo?
Mimi peke yangu ndo nilikuwepo kama wakili, kwa hiyo maanake alikuwa anahojiwa yeye na mimi nilikuwa kama wakili wake. Kwa hiyo muda wote wakati anahojiwa walau nilikuwepo.
Na katika maelezo hayo ni hilo kosa tu moja la kujeruhi peke yake, ama katika maelezo mengine haya alikuwa anasemaje?
Maelezo ni mengi, sasa mengine nadhani tusubiri, maanake masaa 4, lakini walau kosa walilotambulisha wao ni kujeruhi, na baadaye wakaja wakasema pia wakamuuliza maswali kuhusu kuharibu mali, aina ya magari, lakini kosa kama lilivyofafanuliwa juu wakati anaanza maelezo kwamba shutuma zake ni zipi, ni kujeruhi.
Na taarifa ile ambayo aliitoa yeye kuhusiana na usalama wa maisha yake nayo ni miongoni mwa mambo alihojiwa.
Alisema kwamba polisi alimweleza kwamba polisi walienda nyumbani kwake na wakaanza kufanya hizo fujo na vitu vingine. Kwa hiyo alieleza.
Na mpaka sasa nini kinachoendelea mpaka muda huu tunazungumza na wewe asubuhi?
Ndio tunasubiriana na hao waliokuwa tulikuwa nao jana tuweze kupata maelezo na kwamba utaratibu wa dhamana.
Kuna wale wananchi wengine ambao miongoni mwao pia wapo wamekamatwa, nao wako wapi?
Walau sehemu tulikofika kuna kama watu 21 ambao wako tayari kwenye hiyo kituo cha polisi hapa Karatu. Walau tumepata taarifa nyingine kwamba kuna watu 10 wako sehemu nyingine, bado sijaenda, lakini nitapitia baadaye. Wengine bado hatujui kwa sababu kulikuwa kama na watu 49 nani 39. Kwa hiyo so far taarifa tulizopata ni za watu 31, kwa maana ya 21 hapa wilayani, lakini watu 10 pale kama Manyara Kibaoni.
Na hali ya mbunge ikoje mpaka sasa?
Wakati naachana jana ilikuwa salama, walau bado sijaona naye, kwa hiyo nikimuona.